Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Bilishaka Sigere Ahmad, ni daktari kama nilivyotambulishwa. Nafanya kazi na shirika moja la USAID Boresha Afya kama meneja wa mkoa, lakini pia katika janga la corona tulionalo, mimi ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya mkoa ya kupambana, kuratibu na kushughulikia corona. Kwa hiyo nadhani nafiti. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa kitu kikubwa sana ambacho kinatupa tabu sasa hivi kama wahudumu wa afya, Shirika la Afya Duniani pamoja na Wizara ya Afya ni kupambana na hofu kuliko hata corona, kutokana na uzushi wa ambao unaenea kwa kasi, aidha kutokana na sababu ya kwamba sasa hivi njia za mawasiliano ni rahisi, kwa hivyo umma na jamii imejaa hofu kubwa ambayo haina msingi, kwa sababu ya taarifa ambazo nyingi ni za uzushi zinazofikia watu. Kwa hiyo Shirika la Afya Duniani, Wizara ya Afya pamoja na sisi wataalamu, tunachopambana nacho sasa hivi ni kuhakikisha kwamba watu wanapata taarifa sahihi kuhusu ugonjwa huu, na ili kuondoa hofu ambayo imetamalaki kwa watu na kusababisha mshtuko mkubwa. Kwa na mimi nitajitahidi kwa uchache, kwa sababu sitachukua muda mwingi kuangalia kuwafahamisheni corona ni nini, ukubwa wa tatizo kwa kuangalia takwimu kidogo, dalili nadhani sasa hivi tunazijua, tumeweka gari inapita mtaani inatangaza. Nadhani sasa hivi watu tunakuwa tunazijua zaidi, jinsi ya kujikinga na kuangalia Waislamu sasa, je, na sisi tupo katika hatari, na kama wataalamu wa afya wa Kiislamu tunashauri nini jamii yetu ya Kiislamu? Baada ya hapo nadhani tutakuwa tumemaliza. Ndugu Waislamu, sisi kama wataalamu wa afya ambao ni Waislamu, kama mpo humu, mnao jukumu kubwa sana la kuhakikisha umma huu unapata taarifa sahihi, kila mmoja kwa nafasi yake. Ipo taasisi ya wataalamu wa afya inaitwa Jamii Bora, nadhani wengi mnaweza mkawa mnaifahamu, huwa tunashiriki sana kwenye matukio. Tunajipanga kuangalia jinsi gani ambavyo tutafikisha taarifa sahihi kwenye jamii nzima ya umma wa Kiislamu Tanzania, ili sisi kama Waislamu tuwe tumetimiza jukumu letu kwenu. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kuwapitisha haraka haraka. Kwanza tuangalie corona virus ni nini. Corona virus ni kundi kubwa la jamii ya virus ambao kikawaida huwa wanapatikana na kuishi kwa wanyama, ng'ombe, punda, popo na kila aina ya mnyama. Kikawaida coronavirus anapokuwa ipo kwenye wanyama anaweza akasababisha maradhi kwenye wanyama ama asababishe maradhi. Lakini mara nyingine hutokea kutokana na mwingiliano kati ya binadamu na wanyama, yule virus akahama kutoka kwenye mnyama akamwingia binadamu. Tunaita zoonotic diseases. Zoonotic diseases ni magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa wadudu ambao wanatoka kwenye wanyama. Kwa coronavirus, jamii nzima ya wadudu aina ya coronavirus ni wanakaa kwenye wanyama, kwa wakimwingia binadamu mara nyingine husababisha madhara, na mara nyingine wana madhara kidogo tu kama mafua mafua na kadhalika. Lakini katika historia ya binadamu, coronavirus ambao wamewahi kusababisha matatizo wapo ya aina mbili, na hii ni aina ya tatu. Aina ya kwanza, kama tunakumbuka, miaka 2000 tulikuwa kuna kitu inaitwa SARS, Severe Acute Respiratory Syndrome Disease. Hii ilitokea mwaka 2002 mpaka 2003, ikasumbua sana ulimwengu, lakini baadaye ikawa imepotea, na inasemekana kwa mujibu wa kisayansi chanzo ilikuwa ni paka, ni wadudu ambao waishi kwenye paka wakaenda kwa binadamu. Lakini aina ya pili ya coronavirus ambayo ilisumbua ulimwengu ilikuwa inaitwa MERS, kama tunakumbuka, Middle East Respiratory Syndrome, MERS coronavirus. Huu pia ni aina ya coronavirus ambaye alikuja ulimwenguni akasumbua miaka 2012 maeneo ya Middle East, Saudi Arabia na majirani zake.
Na ilikuwa ina fatality rate, yani ile uwezo wa kuua ulikuwa ni mkubwa hata kuliko hii tunayoona sasa hivi, kwa sababu mpaka sasa kama tutakavyoona hapo chini, fatality ya nani ya coronavirus wa sasa hivi ni ipo kwenye 8% mpaka 10%, wakati hii ilifika mpaka 34%. 34% maana yake katika watu 100 waliopata ugonjwa wakati huo 34 walikuwa wanafariki. Kwa hiyo ulikuwa unaua zaidi kuliko ugonjwa sasa hivi. Na hii MERS haikuenea sana kama ambavyo imeenea corona sasa hivi. Ilienea kwa wakati ule kwa nchi zisizozidi 27. Lakini sasa hivi imeshazidi nchi zaidi ya 100, karibia 150 duniani. Kwa hiyo umesambaa karibia dunia nzima hii corona ya sasa hivi. Kwa hiyo COVID ambao ndio ugonjwa sasa hivi wa corona umepewa jina la COVID-19. Maana yake ni coronavirus disease ya mwaka 2019, ndio jina la coronavirus sasa hivi. Kama nilivyosema, coronavirus ni wengi, wanawapa majina mbalimbali. Kwa hiyo coronavirus sasa hivi kapewa jina la COVID-19. Kwa COVID-19 kama alivyo coronavirus wengine wote, chanzo chake ni wanyama. Ingawa sasa hivi wanasayansi bado hawajaweza kubaini na kutambua COVID-19 ametoka kwenye nyama gani. Kuna stori nyingi zinasemwa huko popo na kadhalika, lakini bado haijathibiti ni mnyama gani amekuwa chanzo cha ugonjwa huu. Ingawa wote tunatambua ugonjwa huu umeanza mwaka jana Desemba 2019 katika mji wa Wuhan, ambao ni mji mkuu katika jimbo la Hubei, nchi ya Uchina. Kwa hiyo tunajua tu umetokea Uchina, katika ile epicenter ilikuwa katika soko la wanyama hai, ambapo pale ndio ambapo ugonjwa ulianzia, lakini bado mpaka sasa hivi hatujapata chanzo cha mgonjwa. Tunahisi popo inahisi ni popo, lakini bado zile evidence hazijaja zikathibitisha hicho. Kwa hiyo ndio coronavirus kwa uchache. Na tuangalie takwimu kidogo ili kujua ukubwa wa tatizo. Mpaka jana jumla ya watu ambao wameambukizwa ugonjwa huu duniani ni 245,653, 245,653 dunia nzima. Na mpaka jana watu waliofariki duniani ni 10,050, 10,050. Na wapo ambao wametibiwa na kuruhusiwa kama 90,000 hivi, 88,400, na wanaoishi na maambukizi ni 147,166. Kati yao 139,788 wanaendelea vizuri, lakini 7,378 kwa mujibu wa takwimu za jana ni watu ambao wako mahututi. Kwa hiyo ukiangalia maambukizi na watu waliofariki, yani tukiangalia kiwango cha kuua kwa COVID-19 ni 8% mpaka 10. Kwa bado hailingani pia nani na ile mass kama tulivyoona hapo awali. Nchi sasa hivi ambayo inaongoza kwa yani wamekufa wengi sana ni Italy, ambayo hivi sasa imeipita China kwa 3405. China jana ilikuwa na vifo 3248. Lakini kinachotishia zaidi ni kasi ya kufa. Kwa mfano Italy juzi waliripoti vifo 475, jana wameripoti 427. Lakini habari njema ni kwamba upo uwezekano wa kudhibiti ugonjwa huu. Kama tunavyoona wenzetu wa China wamefanikiwa, na sisi tunaamini nchi zote duniani kwa kutumia uzoefu ambao wameufanya China, na sisi tutafanikiwa tu kudhibiti ugonjwa huu iwapo tutafata maelekezo ambao tunapata kwa wataalamu wa afya. Kwa China juzi waliripoti vifo vitatu, jana wameripoti vifo viwili. Kwa bara letu la Afrika mpaka jana watu ambao walikuwa wamefariki bara zima ni 20,000. Na nchi ambayo ina vifo vingi ni Algeria vifo 9, Misri vifo 7, Morocco vifo 2, na nchi nyingine kadhaa Cameroon, Senegal na Afrika Kusini kifo kimoja kimoja. Na ukiangalia vifo vingi ambavyo vimetokea Afrika, wengi wa wagonjwa hawa ni imported, eh? Yaani walikuja na maradhi kutoka zile nchi ambazo zilikuwa Zimeathirika. Kitu ambacho bado tunajipa matumaini ni kwamba kwa Afrika hakuna ile local transmission, yani kama Mtanzania kamwambukiza Mtanzania mwenzake. Kwa mfano hata kwa Tanzania bado hatujapata kifo, lakini mpaka jana kulikuwa kuna visa 6 vya maambukizi na sampuli zilizochukuliwa kwa wale contact, kwa yule dada, yule mama wa Arusha, majibu yaliyokuja jana, wale wote hawana maambukizi. Kwa mpaka sasa hivi kwa Tanzania hatujapata ile cross transmission, yani mtu wa Tanzania kumwambukiza Mtanzania mwenzake. Kwa wote wanaoripotiwa hapa ni ambao wamekuja na maradhi. Kwa tunao imani kubwa sana kwamba kama tukizingatia misingi ya afya tutakuwa salama. Lakini kitu ambacho nataka niwajulishe ni kwamba tukikagua na kuangalia takwimu za watu ambao wanafariki, nijaribu kupitia takwimu za Italy mpaka tarehe 18, watu wengi ambao wanafariki na ugonjwa huu, wengi ni ambao kwanza wazee, lakini wana magonjwa mengine. Sisi tumeelewana? Wazee lakini pia wana magonjwa mengine. Kwa mfano Italy, katika vifo vyote waliofariki Italy, karibia nusu ya waliofariki, asilimia 48.5, karibia nusu ya ambao wamefariki, wengi wao walikuwa wana magonjwa mengine ya ziada matatu na kuendelea, magonjwa matatu na kuendelea, ikiwemo presha ya kupanda, kisukari, magonjwa ya moyo, sawa, viharusi na kadhalika. Na robo ya wagonjwa waliofariki wote walikutwa wana magonjwa mengine mawili ya ziada, na wengine robo walikuwa na ugonjwa mmoja. Waliofariki ambao walikuwa wameumwa corona tu bila ugonjwa mwingine.